Assalamu alaikum, karibuni Methla's Kitchen. Kwa wale wapya katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe ili usipitwe na mapishi yajayo. Leo nimewaletea wali wa mabiringanya. Ni wali mzuri sana na unanukia masha Allah na ni mtamu. Una process kidogo ndefu, lakini hutojutia kuujaribu. Kuwa nami mpaka mwisho ili uone vipi nimeupika. Ili kutengeneza wali huu unahitajia kwanza viazi ambavyo umevikata boksi boksi na kuvikaanga. Viazi hivi utavipika kama mfano wa chipsi. Vinatakiwa viive na vishike rangi ya kama gold, yani rangi kama ya brown, visiwe vyeusi sana, ila hakikisha vimeiva. Utaendelea pia na kuchukua na mabiringanya pia umekata kama saizi ya viazi na utayakaanga pia, na ikishashika rangi ya brown pia utaepua na kuweka kando. Hakikisha inatokea rangi nzuri. Na baada ya hapa pia unatakiwa ukaange vitunguu. Vitunguu hivi utakaanga mfano wa unavokaanga vitunguu vya biriani. Vikisha kuwa brown utavitoa, utaviweka kando. Utachukua tuna, utatia mafuta ya kidogo kama kijiko kimoja katika sufuria, na kisha utatia kopo zako mbili za tuna, au kama huna utatia samaki fresh ambao ulishamchemsha na kumchambua chambua. Kama utafanya kama ninavyofanya hapo, na kukamulia ndimu na pilipili manga na chumvi ili ishike ladha. Utageuza geuza kiasi tu, usiweke muda mrefu, na utaipua, utaweka kando. Kisha tutatengeneza sasa rosti letu ambalo hichi pia ni kitu muhimu katika wali huu. Utakaanga thom kama ulivyoona ninavyofanya, kisha utatia Maggi cubes na halafu utatia nyanya ya packet. Haitakiwi nyanya nyingi, kidogo tu kushikiza rangi ili iwe nzuri. Kisha utatia tomato yako uliyosaga au iliyokora kando. Halafu pia nyanya nilitumia moja tu, utatia na manjano, binzari ya manjano. Mwisho kabisa utatia tui. Hili tui linatakiwa kuwa wingi kutokana na wali wako, usifanye jingi, usifanye kidogo. Wali utauchemsha kando na kuumwaga maji na kisha kuja kuupanga kama hivyo unavyoniona. Utatia wali chini, kisha utatia viazi vyako nusu. Wapo, yani ni wewe na uamuzi wako, unaweza kutia nusu au unaweza kutia vyote kwa mkupuo, ni mapendekezo yako, kwa sababu mimi sikupenda kutia vitu vyote kwa pamoja, iwe ni petabu wakati kuja kuchanganya. Utatia kama hivyo, utapanga na vitunguu, na pia nimeacha nusu kando, na nitatia pia tuna yangu ile niliyokuwa nimeitengeneza kando, na nitatia pia na biringanya nililolikaanga. Vitu vyote hivi unatakiwa uvifanye kabla ya kuchemsha wali wako. Wali unakuwa ni wa mwisho kabisa katika kuchemsha. Kisha nitatia lile rosti langu la nazi ambalo ndio hili ni kitu muhimu katika huu wali, maanake linatia ladha ya pekee yake kama unavyoona ninavyofanya. Na mwisho kabisa utatia biringanya. Vitu hivi si lazima uvitie kwa mpangilio niliofanya mimi. Almuhimu wewe unaweza kutia viazi kabla au nini kabla, ni wewe mwenyewe na mapendekezo yako. Utatia tu vitu nusu na kumwagia wali tena juu yake kwa kiasi kama unavyoona ninavyofanya. Kisha utavimalizia vile vitu vyako. Kufanya hivi mimi mpangilio wangu nilivyofanya, ili wakati wa kuja kupakua nisiwe na haja ya kuanza kuukoroga sana wali wangu na ukakatika katika. Kwa hiyo wewe, kwa sababu ulikuwa ushachanganya vitu hivi kwa mpangilio na vimeingia kila sehemu, basi utachanganya kidogo tu wali wako na kuupakua. Kama unavyoona nimemalizia kila kitu na nimebakisha vitunguu kidogo vya kutia juu ya wali, juu kabisa. Juu kabisa nimetia vitunguu tu, sikutia tena vitu vyote, nilivyomaliza layer mbili. Utafunika na moto mdogo mdogo mpaka wali wako ukauke vizuri, na kisha kuchanganya kama hivyo. Na kisha utapakua na chakula chako kitakuwa tayari.